Vanessa kwanza namu appreciate sana, ni dada yangu, mwanamuziki mwenzangu, mtu ambaye tupo naye kwenye industry kwa kipindi kifupi ambacho nimekutana naye, lakini nime experience vitu vingi, kaniamini, kashanisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo nili experience, licha kupata experience pia nilifaidika vitu vingi kiakili, kila kitu. Unajua unavyokutana na mtu kama Vanessa ambaye anajua muziki ni nini, ni mtu international tayari kashafanya kazi na watu wakubwa. Kwa hiyo experience nilipata kwa sababu nilipata ngoma ambayo nilitakiwa ni ngoma yake kama yeye na Cassper Nyovest. Cassper Nyovest tukimwangalia Afrika ni msanii ambaye anajaza uwanja mzima unajua. Kwa hiyo kwanza nilikuwa nervous kwamba unafanya kazi na Cassper, inabidi nitengeneze mdundo na nini, mtu kama Joh Makini hivyo. Kwa hiyo nilipata experience kubwa the way wao wanafanya kazi. Je, kukiwa na international collab kama hiyo ya rapper fulani na mtu anayeimba inabidi nifanye kitu fulani. Kwa hiyo nili experience vitu vingi, nikajifunza vitu vingi sana kutoka kwenye session zote mbili. Ukiangalia kama nyimbo yake nyingine ile Unfollow ambayo ipo mule pia kwenye album yake nimefanya mimi. Mimi mule nimefanya vitu kama vinne, nimefanya intro, nimefanya hiyo nyimbo ya Unfollow, nikafanya Pumzi ya Mwisho ambayo nimefanya na Cassper, nikafanya interlude. Kwa hiyo vile vitu vyote mimi vilinijenga kiakili, kumbe okay, kumbe naweza nikabuni kitu fulani fulani na fulani. Ukiangalia kama Pumzi ya Mwisho nimejaribu kutumia sound ya zamani ambayo ilikuwepo mule, ambayo ipo na Cassper, nimetumia sound ya zamani ili hata Cassper yeye ile ni new sound kwake, kwamba okay, hiki kitu kipya sijawahi kisikia, akapata feeling mpya ambayo tunaweza kutengeneza kitu kikubwa zaidi Afrika. Cassper kabla hapo tulikuwa, baada ya Vanessa kuniambia ile project tulikuwa tuna chat, unajua ile kuchat yeye na Vanessa na chat sisi wote, yani tulikuwa sababu tulikuwa studio. Kwa hiyo tulikuwa tunasikilizishana beats na nini, unajua kwa saizi mitandao imekuwa mikubwa, mnaweza kawa mpo studio wote lakini mtu yuko mbali na Skype na nini, unajua. Kwa hivyo baadaye tukapata kitu, tukaamua tufanyie kitu hiki wote kwa kuchagua pamoja. Baadaye na bahati nzuri Vanessa alikuwa anaondoka anaenda South. Kwa hiyo mimi nikafanya beat, Cassper akasikilizishwa akapenda, nikamtumia na mimi baadhi ya beats zangu akawa amezipenda. Kwa hiyo tuna project naye pia. Akawa amependa, akaona okay. Vanessa akawa amefanya huko amemaliza, then Vanessa alikuwa anaenda South akaenda, Cassper akaingiza akanitumia mimi, Cassper akanitumia mimi vocal. Tumia mimi vocal nikachukua nikaweka, tukazisikiliza, pa kurekebisha tukarekebisha, ya tukapata nyimbo kali. Yo, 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 it's your boy S2K, S2kizzy Zombie himself from Switch Music Group SMG, Switch Studios. Bwana, unatazama Kaskazini Mix. Usisepe. You get.